Poa mwanangu, sio poa.
Ni matokeo tu mpaka unasahau kama miwani umeweka wapi ndugu yangu.
Hivi vitu vinatia hasira, vinasikitisha, vinaumiza. Watu wanasafiri, washabiki wa Young Africans, wachezaji wanachoka. Kama sisi tu washabiki tunachoka kiasi hichi, lakini wachezaji wanakuwaje? Viongozi wanachoka. Young Africans kila siku kuongea lugha moja mpaka tunaonekana tunalalamika sana, lakini sio kweli, lazima tuongee. Hatuwezi tukakalia kimya vitu ambavyo tunaviona vinatuumiza, vinatutesa. Hebu naomba nikuulize swali, ile Diarra kweli anaweza kuachia ile mpira ukaingia golini vile wenyewe? Diarra amesukumwa wazi wazi, amesukumwa chini, yuko chini analalamika, huku rafiki yangu unasema nini? Hivi kweli rafiki yangu, haya mambo mpaka lini? Tunaenda mpaka yani mpaka lini? Tunaonekana washabiki wa Yanga tunaongea, tunalalamika, tunapiga makelele, lakini mnatutengenezea, tufenyeje? Hii midomo tumepewa tuongee, tuwaambie.
Baraka, kwenye mechi ya leo referee labda moment ngapi ambazo mpaka wewe kakosea?
Sadede sio watu wa mpira. Diarra anaweza kufunga goli kama lile. Diarra hujaona kama kasukumwa wasiwasi? Mimi naomba nikuulize swali, penalti ile si ni halali? Umetoa advantage lakini tumeshindwa kutumia advantage. Dunia nzima marefa watu wanafunika baada ya kuona advantage haijatumika.
Moment ya mwanangu saa mwisho.
Ile ya mwisho nazungumzia ilikuwa ni penalty mwanzo, lakini ameona ni advantage, ngoja kwa nini? Kwa sababu mpira wanao wao.
Sasa mchezaji
Sasa tumeshindwa kuukosea. Utaratibu ulivyo, tunaangalia mpira Ulaya kote, unapopewa wapa advantage ya penalty kama vile ikishindwa kupatikana, refa lazima afunike. Yaani hiyo ndio upo hivyo utaratibu wa mpira, lakini
sheria hapo inasemaje kwenye jambo hilo?
kakosea, alibidi atupe penalti yetu ya halali, lakini ametunyima, na bado kule goli ambalo alikustahili kuwa goli amewapa wale madogo goli. Diarra kasukumwa, yuko chini. Mimi nitaka nishangae Diarra kwa nini atoke alalamike kiasi kile? Kwa nini Diarra atoke aumie kiasi kile? Nimekuja kugundua Diarra alifanyiwa kitendo ambacho sio sawa, goli likaingia, lakini hakuweza kulalamika kwa sababu aliona muda umebaki mchache. Ngoja tuendelee kupambana, pengine tukapata kitu. Na kweli tukapata penati, refa bado pia akatunyonga. Ifike wakati Sadede, hii Yanga Afrika kama hamtaki tuendelee kuchukua hili kombe, mtuambie.
Lakini si wanasema kuna makosa ya kibinadamu Baraka.
Makosa ya kibinadamu kwenye mechi za Yanga tu. Isadede, makosa ya kibinadamu kwenye mechi za Yanga. Kwenye mechi za Yanga tu kila siku ndio kuna makosa ya kibinadamu. Refa, afu bora refa angekuwa yuko mbali. Matukio yote refa anaangalia hivi. Katoa macho hivi anaangalia. Sasa si makusudi hayo. Si maelekezo hayo. Si tukisema kwamba kuna maelekezo yanatoka kwa ajili ya kuikandamiza Yanga Afrika tutakuwa tunakosea. Sio kama tunalalamika jamani, sio kama tunapenda kuongea, hizi maiki zinatuchosha si wenyewe, lakini inabidi tuongee kwa sababu ujumbe ndio unafika. Yanga Afrika inaonelewa, Yanga Afrika inashambuliwa, Yanga Afrika tumetengenezwa ajenda ya sisi kuto kuchukua ubingwa. Simeelewa, mazingira yanatengenezwa Simba awe comfortable na kucheza ligi, afu Yanga Africans acheze kwa pressure.
Ah, kumbe Simba mnyama ndo anatengeneza.
Mimi nakwambia, ngoja nikwambie kitu. Total dominance ulioifanya kwenye ligi hii hakuna mtu anaifurahia. Si umeelewa? Kwa wanachokifanya sasa hivi ni kuhakikisha Yanga Afrika achukue ubingwa. Na ubingwa kama achukue Yanga Afrika anachukua nani? Maana yake apewe Simba. Ndio maana anatengenezewa ratiba ambayo inamfavor acheze kwa uhuru.
Lakini mnyama naye juzi amevutwa shati Baraka.
Sasa muone yeye anavuta shati kwa uzembe wake mwenyewe. Yaani yule anapoteza mechi kwa sababu zilizokuwa ndani ya uwezo wake.
Mwenyekiti wa
Yanga Afrika anapoteza mchezo kwa sababu zilizo nje ya uwezo wake.
bodi ya wakurugenzi wa Simba juzi amezungumza, amesema mechi kweli ni mechi za Simba ndio mechi zenye upinzani.
Lazima aseme hivyo kwa sababu gani? Ngoja nikwambie. Hizi timu sio kama hazipendi kubatwa na Yanga, sio kama kipindi kile Simba anafanya vizuri zilikuwa hazipendi kubatwa na Simba. Kuna standard ukiiset, hawa wengine wote wanaonekana wadhaifu na wabovu. Sio kama eti sasa hivi ndo wamepanda uwezo, sio kweli. Unataka uniambie hii ndo Azam bora haijawahi kutokea? Hii ndo Namungo bora haijawahi kutokea? Sio kweli. Sio, umeelewa? Maana yake nini? Standard ambayo unaiset ndio inawafanya wengine waonekane underdog. Yanga Afrika sawa, anapocheza na hizi timu zinaonekana underdog kwa sababu ya standard yake aliyoset kubwa. Simba standard yake haijafikia Yanga Afrika, kwa hiyo anakaribiana na hao watu, ndio maana akicheza nao mechi zao zinaonekana zinafanana, but inaonekana kuna bato kwa sababu viwango vinafanana, lakini haimaanishi kwamba eti ligi imechangamka sana. Ligi ya NBC imechangamka kitambo sana, watu wamewekeza kitambo, sio leo, sio msimu huu. Tangu enzi hizo ligi imechangamka, tunashuhudia hapa ligi alichukua Azam, mmesahau? Maana yake nini? Standard ambayo tumeiseti Yanga ni kubwa kwa dhidi hawa, lakini Simba kwa sasa hivi bado anajitafuta, ndio maana akikutana na wanaojitafuta wenzake mechi inaonekana ya nini, ya ushindani, lakini hakuna kitu. Yule yule Pamba mkutanishe na Yanga Afrika utamkataa.
Ndio.
Kwani huyu leo kilichomfanya apate matokeo nini? Suluhu. Kwani kaweza kumwini Yanga? Muda wote alikuwa nyuma ya mpira, Yanga alikuwa mbele ya mpira, lakini kilicho hiyo haikuwa game plan brother.
Lakini si ndio nasema plan yao, game plan.
Game plan unaruhusu wewe, yani game plan una